Mimi niseme sasa hivi ushauri wangu sasa kwa makamu mwenyekiti ni muda sahihi sasa wa kuingia kwenye timu ya ushindi. Kwa sababu unajua kwenye uchaguzi lazima uchungulie kwamba unaona kabisa kuna vidalili fulani au viashiria vya mtu fulani kuweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo ni wakati wake sahihi wa kusema sasa yeye ni timu fulani. Kama anaamua kuwa timu Engineer Hersi, basi tunamkaribisha, sisi tupo na tunaamini kabisa kwa namna ambavyo engineer tunavyomfahamu, matarajio yake, jinsi Yanga alivyoipambania, na yeye akiingia Mwakalebela ana uzoefu wa kumshauri. Mimi naona ni sehemu sahihi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu Mwakalebela, ujumbe wangu ndio huo, njoo kwenye timu ya ushindi, njoo kwenye timu ya Engineer Hersi, vijana wako tupo kwa ajili ya kupambania kombe. Mwakalebela kwa maana ya amefanya ya kwake ambayo alikuwa anamuhusu kwa wakati wake. Umefika muda yeye ameona kabisa kwa kasi hii tunaoenda nayo, yeye apumzike ili aweze kuachia kijiti watu wengine. Kwa hiyo mimi niseme huu ni uongozi uliotukuka, kwa sababu anasema uongozi ni kupeana nafasi. Wewe unaweza ukafanya jambo lako, lakini kuna watu wakawa na mawazo mengine tofauti na ya kwako. Sasa Mwakalebela ameifikisha Yanga hapa ilipofika, kwa sababu haya maendeleo yote tunayoona Yanga imetoka kwenye kuwa Yanga ya kutumia $1 mpaka leo watu wanakula kuku kwa mrija. Uwezo ukamtoa Mwakalebela kwenye haya mafanikio, kwa sababu wao kama viongozi wa juu, kwa maana yeye pamoja na mwenyekiti Mshindo Msolla, kitendo cha kuwaruhusu wadhamini au wafadhili wetu GSM waweze kujimwaga kwenye klabu ya Yanga, waweze kuiboresha, waweze kuipa nguvu klabu ya Yanga, manake ni jambo la kupongezwa, kwa sababu kama isingekuwa hivyo wao wangeweza tu kuamua, wangebana, wangesema sisi hatutaki, umeelewa eh? Lakini wamewaruhusu GSM wakaiboresha timu. Leo hii unaona timu inafanya vizuri, imemfunga Simba, imechukua ubingwa, inatarajia kuchukua tena FA, lakini vile vile ukiitazama tu hata kwa msimu huu unaokuja wa klabu bingwa timu inaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimpongeze na niseme Mwakalebela ataandikwa kwenye vitabu vya historia, jina lake litaandikwa kwa wino wa dhahabu kwa hiki kitendo ambacho cha kizalendo kabisa ilichokifanya cha kuweza kutoa nafasi kwa watu wengine waweze kugombea. Na ukitazama nafasi yenyewe ambayo yeye alikuwa anaishikilia kwa maana ya mwenyekiti, waliochukua fomu wengi ni vijana. Kwa hiyo yeye ameangalia, ameona kwa kasi ya mpira wa kisasa Mwakalebela amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi yetu, lakini sasa kwa mpira huu wa kisasa yeye ameona afadhali apumzike ili aweze kutoa ushauri. Unajua muda mwingine hawa wazee sisi tunaenda kuwatumia sasa kama sehemu ya ushauri, kwa sababu wana uzoefu mkubwa kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo mimi nampongeza, na kwa niaba ya mashabiki wa Yanga tunampongeza, tunasema sio yeye tu, utamaduni huu wa kuwapa nafasi watu wengine kuweza kuweka mawazo yao kwenye mpira, uwe kwenye vilabu vingine pia, uwe kwenye taasisi nyingine, mtu tu asing'ang'anie madaraka yeye akawa yeye kama yeye ndo kila kitu. Mwisho wa siku unaporuhusu changamoto za watu wengine, ndio tunasema maendeleo. Maendeleo hayawezi kuletwa na mtu mmoja. Mimi binafsi nauona mchakato uko vizuri na unakwenda vizuri. Watu wamechukua fomu, wamerejesha kwenye nafasi mbalimbali, lakini kwa ujumla tunaona majina kwa asilimia kubwa ni yale yale yamejirudia. Naona vijana wengi wameogopa sasa kutia mkono na hii swala mimi huwa napenda sana kuambia vijana, unaposikia sehemu kuna kitu fulani kimejitokeza cha kugombania, jaribu kwenda kupambana na wewe, kwa sababu usiamini tu kwamba maendeleo yataletwa na fulani. Hata wewe kichwa chako pia kinaweza kikatumika kusongesha gurudumu la taasisi fulani mbele. Kwa hiyo vijana, hizi fursa zinapojitokeza wawe wanakuwa mstari wa mbele sana kuzikimbilia, sababu ni fursa. Unapokuwa kiongozi wa Yanga automatically ni fursa kwako, kwa sababu unapata exposure kubwa, unaenda kufanya kazi na watu wengi wenye akili, wenye weledi, na lazima utapata mafanikio tu. Kwa hiyo hii ni fursa, ingawa majina sasa yaliyojitokeza kwa asilimia kubwa nasema ni karibia yale yale, lakini kiujumla niseme mchakato kama mchakato, mimi nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya usajili, kwa maana mpaka sasa tujasikia malalamiko ya aina yoyote kwenye kuchukua na kurejesha fomu. Majina tumeyaona kwenye nafasi ya urais, tumeona yuko Engineer Hersi, yuko Dr. Mshindo Msolla, wapo na wengine. Mimi niseme tu kitu kimoja, kwenye nafasi ya urais sisi kama wanayanga tunatazama vitu vingi sana, si umeelewa eh? Mimi nikimtazama mtu kama